Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa ajab alaina ta'allam ma hitaju fil ahkam, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyil khatam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaa bil ihsani ila yaumi tanabi. Ama baada, wapenzi wangu wa Nadua Online TV, walimu, wanafunzi kama mimi, pamoja na wale ambao wako chini zaidi katika elimu ya tiba, elimu ya takasimu na elimu ya mitishamba, Qur'ani na masuala mengine. Tutaendelea kufundishana, kufunguliana, kupeana elimu, kupeana miujiza, kupeana siri mbalimbali, ili mradi tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Ili ni talasimu ambalo lenye uwezo wake kwa uwezo aliojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuita kiumbe aliyekuwa mpenzi wako ama mke wako kokote halipo. Ndugu zangu, ninaposema kitu hiki kifanywe siku ya Jumamosi labda saa 2, basi inabakia kwa hivyo hivyo. Usiseme Jumamosi saa 2 huwa anasimama fulani, mimi namjua kwamba Jumamosi labda atakuwa labda mushtara au atakuwa fulani, atakuwa fulani. Hapana. Najua kwamba Jumamosi atakuwa mushtara saa 2 na huo muda iktubu liswalaha, kufanya masuala ya kupapatanisha. Lakini iko kitu kinachoambiwa labda fanya siku fulani saa fulani, kitabu ama mwandishi wa hiyo tarasimu yenyewe kasema hivyo. Ina maana hizi kujifanya sisi tuna elimu zaidi kuliko wale ambao tunawaelekeza, sometime tunafeli. Sawa sawa, sometime tunafeli ndugu zangu. Hivyo ushauri wangu kufuatilia. Na ndugu zangu, hivi vitu usije kaanza kama bwana hichi jambo la kweli ngoja nijaribu. Hapana, kula amali binia. Amali yoyote inalipwa kupatana na nia. Unaweza ukafanikiwa kuweka nia na kuweka imani kwamba mimi nafanya hiki, fulani harudi. Sawa sawa, fulani wangu harudi, nimezaa naye, nimejenga naye, nimefanya hiki na hiki, lakini naona huyu ana umuhimu. Ukifanya fanya kweli, usio kufanya eti unajaribu. Hapana. Utaiandika hii tarasimu katika yai la kuku wa kienyeji jeupe. Maana siku hizi kuna mayai hadi unashangaa na rangi gani. Unaweza kuona yai inakaribia pink, kuna yai mengine ni gold, mayai mengine I don't know which is the color, lakini wewe unatakiwa utafute yai la kuku wa kienyeji, au kwa wale ambao wako nchi za nje inawezekana hilo Kiswahili kikakusumbua, ndani yake hilo yai lina kiini cha rangi ya njano. Sawa sawa, utapopata hivyo vitu vyako, kisha utaiandika siku ya Ijumaa kipindi jua linaanza kuchomoza. Ukimaliza hapo utaisomea dua yake mara 1000, dua rahisi sana. Kisha nani hilo yai lako utaenda kulizika kwenye moto mkali. Sawa sawa. Lakini wakati unafanya sheria huyo hilo eneo uwe peke yako, hata kama huyo mteja wako akasikae. Mfano wewe ni mtaalamu, asikae, mwambie tu bwana sawa nakufanyia kazi yako, kaa nje hapo, wewe andika, ukishamaliza soma, ukimaliza kama yeye ana jiko lake mpe akafukia kwake, au wewe mwenyewe utaka jiko lako lipo basi fukia kwako. Atarudi huyo unayemtaka, hata kama alikuwa anaishi nchi za nje ya wapi. Kwa hiyo anakuambia walau halikuwa bahari saba, walau umbali wake bahari ya saba, hatarudi. Kuna watu ambao kwenye akili zao wanaweka sijui uchawi wavuke bahari. Ndugu yangu, elimu ni bahari, elimu ni pana mno kuliko watu ambao sisi tunavyofahamu ama tulivyozoelea. Ndugu zangu, hii ni kitu ambacho kwa wale ambao sana wamehangaika, wameomba msamaha, wameongea maneno mengi, lakini kumeshindikana kuweka suluhu, kurudiana kwa watu ambao walikuwa wameoana, wapenzi na ndugu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inarudisha. Utaandika kisha utafukiza makal arzaki ubani zukura pamoja na miatu saila. Utafukiza makal arzak ubani zukura pamoja na miatu saila. Hilo yai lako, ina maana utalishika yai vizuri, utalifukiza pa. Wakati unafukiza ndio utakuwa unasoma hiyo dua ambayo nitakuelekeza. Ndugu zangu, kwa wewe ambao mara yako ya kwanza, hii ni Nadua Online TV. Nafundisha elimu mbalimbali za rasimu za Qur'an na vitu vingine. Na maana wewe fuatilia video zingine hapo chini uweze kujizolea elimu mbalimbali. Lakini jitahidi uwe mwanafunzi bora zaidi, upate vitabu vya Maalim Libuka ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Kitabu cha Miujiza Majina ya Barhatia Utajifunza mambo mengi mengi sana. Kuna kitabu cha matarasimu mbalimbali, kuna dua tofauti tofauti na kazi nyingi, mambo rahisi lakini ni mazito. Tafuta Ngome ya Tiba pamoja na Safina Nzito katika Tiba. Hivi vitabu vyote ni vizito. Kwa wale ambao sasa ambao wanataka mitishamba na mambo mengine ambayo hayana Qur'ani, hayana nini, hujui kwa Qur'ani, ufahamu chochote, basi tafuta kitabu kinaitwa Maajabu ya Mitishamba. Na vitabu hivi vimewekwa kwa sababu ya kujisaidia. Ina maana wewe ukiwa uko Zambia, uko Kongo, uko Kenya, uko Malawi, uko Msumbiji, uko Sudani, Oman, upo bahari wapi, yani kokote, Madagascar, nchi yoyote. Hivi vitabu tumeshawauzia hadi watu wa Canada, tumeuzia watu wa Sweden, tumeuzia watu labda wa Abu Dhabi, tumeuzia watu wa Saudia, ni sehemu mbalimbali tumewatumia sawa sawa na vitabu vyao wamepata. Wa Kongo, wa Kenya wenyewe ni mashahidi. Wapo wengine hawataki tu kucomment, hawataki kuongea, ina maana sio lazima. Mimi kwenye TV yangu yani sio lazima ucomment, sio lazima ushare, sio lazima ni nini, lakini wewe kazi yako ni kuambia tu ndugu zako, bana, ndugu zangu, unataka kujisaidia, basi ungana na Nadua Online TV, wewe utaweza kwenda kujisaidia wewe mwenyewe. Ukishamaliza kuiandika katika hiyo yai lako, utafukiza makala arzaki ubanizuku na pamoja na metosaila. Kipindi unafukiza utakuwa unasema ya buduhu ya buduhu ya buduhu ya buduhu mara 1000. Kila ukifika 1000, kila ukifika 100, kumradhi, weka nia yako. Wewe fulani, mimi fulani, nakuita kokote ulipo. Kama ili yai litaenda kukaa kwenye moto ili sawa sawa, likatulia likachemka, basi na moyo wako nayo uchemke. Usilale, usile, usiwaze chochote, unifikirie mimi, hurudi kwenye mapenzi. Usikumbuke chochote kama nilichokufanyia ubaya au mtihani, basi isipokuwa urudiane na mimi, bado nakupenda na kuhitaji, mimi mumeo au mimi mke wako. Mambo mengine utamalizia wewe mwenyewe. Baada ya kumaliza hapo, naenda kalifukie kwenye moto mkali kama nilivyozungumza. Siku hiyo iwe siku ya Ijumaa. Sawa sawa, insha Allah taala. Ina maana kama umeshindwa leo, basi hacha mpaka siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatano saa 7 mchana ndo unaweza ukaifukia, lakini kufanya dua yako ifanye siku ya Ijumaa asubuhi insha Allah taala. Kwa wale ambao hawajasubscribe Nadua Online TV, basi subscribe. Lakini ndugu zangu, na TV nyingine inaitwa Brave Online TV, utaweza kwenda kujiunga na huko kwa ajili ya kupata masomo yangu tofauti tofauti. Ndugu zangu, mambo ni mengi, utanitafuta mwenyewe 0655955594. Lakini kwa wale wenye ombi sawa sawa, kuna mtu anakuambia shehe bwana, mimi nataka tarasimu tu, mimi nataka tarasimu ziko naruhusu. Kuna tarasimu ambazo zimeandaliwa ziko kama 35 zenye kufanya mambo tofauti tofauti, zipo tarasimu za mahaba, tarasimu tofauti tofauti. Ina maana unataka nitumia message WhatsApp nikakuelekeza au nikakutumia hizo tarasimu, utachangia tu kiasi kidogo sana, sio kitabu, ila hizo ni tarasimu tu peke yake. Unaweza ukanitafuta nikakupa hizo tarasimu basi na shaka yoyote. Insha Allahu Taala. Karibuni sana Brave Online TV, karibuni sana Nadua Online TV. Lakini kwa wale ambao wenye kusumbuliwa ni maradhi ya tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo, tumbo lina ngili na mambo mengine ambao labda bawasiri, na tezi dume, kansa, figo, sukari, pressure imepanda imeshuka, ume umeingia ndani na masuala mengine mfano hayo, basi Bi Zainabu kwa 0713 81 85 86, na yeye utaweza kumwambia naomba niunge ili uweze kwenda kwenye group lake kujifunza mambo mengi mbalimbali. Lakini Nadua Online TV tuko na group letu la tiba insha Allah taala, basi unaweza kwenda kujifundisha masuala mbalimbali. Salamu alaykum warahmatullahi.